Upo msemo maarufu sana katika vitabu vya dini hususan kitabu takatifu cha Biblia kisemacho kwamba Mungu kupa kile ambacho nataka, Mungu kupa kile ambacho naomba. Na hapana shaka mara baada ya tambo za muda mrefu za miamba ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, naizungumzia ya Simba Sports Club, lakini pia Dar es Salaam Young Africans kuhitaji kupangiwa na timu yoyote ambayo inacheza katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika katika hatua hiyo adhimu ya hatua ya robo finali, na hatimaye dili hilo kama si nafasi hiyo imewadondokea tayari. Kile ambacho alikuwa wakikiomba kwa muda mrefu na kwa bashasha na shauku, pengine pia kwa maneno mengi ya kujinasibu na kujisifu, tayari kimekwisha tamatika. Na hapa huyu ni Melaji, shabiki alia kikosi cha Simba Sports Club, akieleza kwamba Simba ni timu ambayo inakuwa ni timu ya kivingine kabisa, ni timu ya kitofauti ambavyo pindi ambapo inakutana na wapinzani wao katika michuano mikubwa ya Klabu Bingwa barani Afrika, na hatimaye leo watani wao muda wote katika michuano hiyo, nazungumzia Ahly Football Club, wapo katika kundi moja na kuweza kumenyana na kufuzu katika hatua inayofuata ya nusu fainali ya michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika. Tunavyozungumzia Ahly Football Club ni moja kati ya klabu kongwe ambazo zina historia kubwa na ndio klabu ambayo inaongoza kwa kuchukua kombe hili la, of course nazungumzia kombe hili la klabu bingwa barani Afrika, na ni moja kati ya timu tajiri ambazo zina mkwanja wa kutosha kweli kweli. Na hapa Miraji, licha kwamba Ahly wana kila sifa, Ahly wana sifa hizo zote, lakini binafsi anasema kuna kitu ambacho pengine wanakiogopa kutoka kwa miamba hiyo. Ni of course timu ambayo pia ikiwa uwanjani anacheza na wachezaji 11 na kimsingi wamekuwa wakipata matokeo dhidi ya wapinzani wao hao katika mechi ambazo wamekuwa wakicheza. Na katika wakati huu ambapo anazungumza namna ambavyo anaiona pia Simba ikiwa katika maandalizi makubwa, Simba ambayo pengine anahitaji iwe Simba ambayo ya kitofauti katika mechi hizo za muhimu ambazo watakwenda kuzipiga pale, na anazungumzia pale katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini Cairo nchini Misri. Na hapana shaka katika mwendelezo wa ubora walionao Simba Sports Club katika michuano ya Klabu Bingwa barani Afrika inajidhihirisha dhahiri shahiri ni ya kwamba ni timu ambayo inajizatiti kwa namna moja ama nyingine kupata matokeo mazuri katika mechi zote mbili ambazo pengine watakuwa wanacheza kwenye michuano ya hadhimu. Na tunavyozungumzia pia performance ya klabu ya Simba pindi ambapo linakuja swala la michuano ya kimataifa, it has been a different team, fantastic team, and of course inakuwa ni timu ambayo ina surprise nyingi sana hususan kwa mashabiki wa Simba Sports Club ukikompare na mechi ambazo wanacheza ligi kuu, katika mechi za ligi ambazo wamekuwa wakizicheza. Hapa Miraji pia anasisitiza kwa kutoa tahadhari kwa wapinzani wao wasichukulia Simba kama timu dhaifu, pengine kama underdog. Hapana. Simba ina wachezaji wenye uwezo mkubwa. Simba ina wachezaji ambao kimsingi wana quality ya kushindana katika michuano mikubwa kama hiyo ya klabu bingwa, lakini pia.